Isa Benson Mwakilembe.
Mwandagasi.
Ndiyo mwalimu wa neno la Mungu.
Bwana, watu unajua hawaelewi.
Ndiyo.
Watu hawaelewi sasa da. Hawa wanadamu sijui tutawaelimisha namna gani? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanambishia mdau wetu mmoja asubuhi ya leo, akawa wanamwambia Putin atakimbia ile nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa anawauliza kwa nini akimbia, anasema yani Marekani anampiga sana Putin. Sasa
Kwa hiyo atakimbia nchi.
nikawa sasa Putin atakimbia nchi. Sasa sijajua, yani ni watu kabisa, tena rundo la watu wamekaa, watu weusi hawa ambao nafikiri sijui ni taarifa hizi za michongo michongo. Sasa sijui hilo wewe unaweza kulizungumziaje kama mchambuzi bwana? Ndo raia wako hawa.
Asante Mwakilembe. Asante sana Mwakilembe. Ni kweli maarifa na taarifa sio wote wanazo, lakini kila mtu anapokea taarifa hizi za vita vya Urusi na Ukraine kulingana na jinsi yeye anatoa wapi hizo taarifa zake.
Ndio. Sawa.
Kuna ambao wana vyanzo vyao vya habari, lakini wengi wao mara nyingi wana vyanzo vya habari ambavyo ni vyombo vya habari ambavyo havijakamilika ama ni vyombo vya michongo michongo.
Ndio.
Lakini kikubwa ni kwamba katika historia hatujawahi kushuhudia Mwakilembe mtu hata mmoja, kwa sababu historia ya Urusi hakuna kiongozi hata mmoja ambaye aliwahi kimbia nchi.
Ndio.
Yaani pale Urusi yenyewe kuanzia mwaka 1300 huko, mwaka 1400, 500, 700 mpaka enzi za kina Peter the Great, tangu enzi za kina Rusi mwenyewe mwasisi maneno Russia, kutoka neno la Rusi Volodymyr Rusi ambaye alikuwa ndio kiongozi, ndio mfalme wa kwanza kuongoza hapo Urusi, mpaka uje kipindi cha Peter the Great, vizazi zaidi ya 10 vilipita, mpaka uje kipindi cha Kerensky, mpaka uje kipindi cha Nicholas the First, Nicholas the Second. Hatukuwahi kuona kiongozi hata mmoja ambaye aliwahi kimbia nchi. Hata mpaka uje kipindi cha kina Vladimir Lenin, Leon Trotsky, baadaye akaingia Joseph Stalin, baadaye wakaingia viongozi wengine ambao ni dhaifu wakina Nikita Khrushchev, baadaye wakaingia viongozi wengine wakina nani huyu Michael Gorbachev ambaye ni marehemu kwa sasa.
Ndio.
Baadaye wakaingia viongozi wengine wakina Boris Yeltsin, ndo baadaye wakaingia viongozi wengine wakina Vladimir Putin, baadaye Dmitry, na mpaka leo yuko Vladimir Putin madarakani kwa awamu tofauti tofauti.
Yeah.
Basi hatukuwahi kushuhudia kiongozi ambaye alithubutu kukimbia nchi. Kwa hiyo Urusi Mwakilembe imewahi kupigana mapambano mengi, vita vigumu zaidi ya hivi. Kumbuka vita hivi Urusi hapiganii kwake, anapigania katika taifa la ugenini.
Ndio. Yeah.
Urusi yupo ugenini, yuko nchini Ukraine. Sasa ukiangalia vita hivi havipiganiwi nchini Urusi, vingekuwa vinapigana nchini Urusi hapo kwa labda Urusi kazidiwa, kwamba huenda kuna uwezekano wa Putin akakimbia nchi. Lakini hata hivyo hatukuwahi kushuhudia kiongozi hata mmoja ambaye alikimbia nchi. Yaani Urusi alivamiwa na Mongolians, jamii ya watu wa Mongolians ambao ni watata wakorofi mno, na Urusi kiongozi wa kukimbia nchi. Urusi amewahi kuvamiwa na Denmark miaka ya nyuma, lakini kiongozi wa Urusi hakuwahi kukimbia nchi. Urusi amewahi kuvamiwa na Japani mwaka 1904 na 5 ilikuwa ni puchu puchu Urusi apigwe, lakini kiongozi wa kipindi hicho wa Urusi hakuwahi kimbia nchi.
Ndio.
Urusi amewahi kuvamia na Bonaparte Napoleon mwaka 1812 Moscow. Bonaparte aliingia Moscow kabisa, aliingia Moscow, lakini kiongozi wa kipindi hicho wa Urusi hakuwahi kukimbia nchi. Mwakilembe,
Ndio.
unanipata Mwakilembe?
Ndio.
Urusi amevamiwa na mtata wa kivita mbabe huyu Adolf Hitler 1975. Urusi kiongozi wa Urusi kipindi hicho hakuwa kimbia nchi. Kwa hiyo historia ya Urusi Mwakilembe haituonyeshi kwamba kuna kiongozi ya Urusi eti kwa sababu ya vita aliyokimbia nchi. Hata siku moja haituonyeshi hivi, haituonyeshi hivi.
Kwa hiyo katika historia hakuna kiongozi hata mmoja ambaye aliwahi kimbia nchi akaacha nchi yake akakimbia.
Mm.
Akimbie nchi, Putin aende wapi?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe anasema hivi, Putin akimbie nchi aende wapi? Wewe tujiulize tu, akimbie nchi aende wapi Putin? Waende wapi?
Tatizo sasa ni hizi akili za umagharibi. Vyombo
Sasa wanaosema kwamba Putin atakimbia nchi, tuulize kwamba atakimbia nchi ataenda wapi?
Ehe.
Yaani sehemu gani ambayo ni salama zaidi kuliko Urusi?
Ndiyo.
Ni sehemu gani ambayo sasa hivi ni salama zaidi kwa Putin kuliko Urusi yenyewe?
Mhm.
Akimbia aende China,
Hapo sasa.
aende wapi? Kwa hiyo Mwakilembe nakwambia hivi ni kwamba katika baadhi ya mataifa ambayo ni ngumu kuyavamia na ni ngumu mno kuyavamia ni pamoja na Urusi yenyewe.
Ehe.
Ni ngumu sana kuivamia.
Ndiyo.
Marekani, mbali na kwamba alikuwa na nguvu kipindi hicho, chokochoko nyingi, lakini hakuwahi kuwaza kufikiria Urusi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Putin, kwa sehemu salama zaidi duniani kwa Putin ni Urusi yenyewe, ni Moscow, ni Kremlin.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna sehemu nyingine yote salama ulimwenguni kwa Putin zaidi ya Urusi yenyewe.
Mhm.
Na anakimbia nchi kwamba anakimbia nchi, yaani kwamba ameshindwa vita au
Ndio maana yake.
vita vipi ambavyo ameshindwa?
Ndo hapo sasa.
Yaani akimbia nchi kwa nani? Nani ambaye ana uwezo wa kwenda pale Moscow akapigana na Urusi mpaka Urusi nani akimbia nchi Putin nani?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba hakuna sehemu salama zaidi ya Putin, zaidi ya Urusi yenyewe.
Mm. Ndiyo.
Ataenda wapi dunia hii? Wamejaa wahuni. Wamejaa wahuni kila kona, ataenda wapi Putin? Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo anaweza kaenda.
Ehe.
Na mpaka Putin akimbia vita, maana yake nuclear zote zimeisha. Katumia nuclear zote.
Ehe.
Mpaka Putin akimbia vita, maana yake Urusi yote imepigwa chakali yote.
Ehe.
Mpaka Urusi akimbia, mpaka Putin akimbia nchi, maana yake ni kwamba jeshi la Urusi lote limeisha lote.
Mhm.
Mpaka Urusi akimbie, Putin akimbia nchi, maana yake ni kwamba wameishiwa silaha zote, uchumi umekufa, wananchi wote wamekimbia wote. Kwa sababu Urusi Mwakilembe, ukiona Putin amekimbia nchi, maana ni kwamba Urusi wamekwisha karibia wote.
Mhm. Mhm.
Wote. Na ukitaka kujua wale jamani watata, basi mmoja aende pale Moscow.
Mhm.
Wananchi wote wanaingia vitani, wananchi wote wanaingia vitani, wote.
Ehe.
Ndio historia ya Urusi. Ukivamia Urusi hauendi kupigana na wanajeshi wa Urusi, unakwenda kupigana na wananchi zaidi ya milioni 200 pale.
Sasa kuna propaganda za vyombo vya magharibi kuhusiana na kuwa Putin anawalazimisha watu, anawalazimisha waende wakapigane, yaani si unajua kama kawaida yao.
Kwamba analazimisha watu
Anawalazimisha watu wakapigane
vita.
vita.
Putin alazimishi watu.
Ehe.
Putin alisema wanajeshi,
Mm.
mtu yoyote ambaye aliwahi kuwa mwanajeshi, mtu yoyote ambaye aliwahi kushiriki mission yoyote ile ya kiwanajeshi, yote yule, ni maana kwa mwanajeshi Mwakilembe.
Mhm. Ehe.
Maana kwa mwanajeshi ni kuwa mzalendo,
Ndiyo.
ni uwe tayari wakati wowote kuitetea na kuilinda nchi yako. Putin alilazimisha watu. Jeshi la akiba ndo limetakiwa liende likajitolee.
Mhm.
Jeshi la akiba ambao ni wanajeshi zaidi ya milioni 25 katika hao wameambia waende wakajitolee.
Mm. Ehe.
Ni jeshi la kujitolea, hajalazimisha mtu hata mmoja.
Ndiyo.
Sasa Mwakilembe niseme kwamba kama angelazimisha watu, mbona wakukimbia wamekimbia?
Hapo sasa.
Kwani kawazuia?
Na waliokimbia si ni mashoga?
Yaani ndio hata kama sio mashoga Mwakilembe, lakini wewe unakimbiaje? Unaachaje kulinda nchi yako?
Ehe.
Mbona wakukimbia wamekimbia?
Ehe.
Mbona watu wamekimbilia Sweden, wengine Denmark, wengine Ulaya, wamekimbia na mipaka ilikuwa wazi tu.
Mm. Mm.
Mipaka ilikuwa wazi tu Mwakilembe, wewe hutaki nenda, mipaka ilikuwa wazi.
Mhm.
Mipaka ilikuwa wazi na wananchi wote wameruhusiwa, ondokeni. Kama unaogopa ondoka, na wameondoka.
Ndiyo.
Sasa kalazimishaje watu wakati maelfu ya Warusi waoga wa michongo michongo ambao ni mashogosogo hawa wamekimbia nchi? Kawalazimishaje? Sio wamekimbia nchi.
Ehe.
Kulazimisha ni kwa mipaka inafungwa, hakuna mtu kutoka kama Korea Kaskazini.
Aha.
Hakuna mtu kutoka, wote mnabaki hapa ndani, wote mkapiga, ndio kulazimisha huko. Ni taarifa za magharibi.
Eh.
Ndio mambo yale kwamba oh, Urusi anapigwa, Urusi ikashindwa vita, Urusi kaishiwa. Ni mambo ya kawaida mno kwenye vita.
Mhm.
Vita ni propaganda Mwakilembe.
Ndiyo.
Mambo ni mengi sana mjini.
Ndiyo.
Utasikia hili, utasikia kule, utasikia kule. Na watu ni kwamba watu wengi hawawezi kutafuta taarifa Mwakilembe.
Mm.
Watu wengi ni wavivu wa taarifa hii nchi ya Afrika nzima.
Ni kweli
Waafrika ni wavivu wa kusoma.
sana.
Waafrika ni wavivu wa kutafiti, wa kutafuta taarifa ni wavivu.
Mhm.
Ila ni wepesi wa kukosoa.
Kabisa.
Ni wepesi wa kulaumu.
Mm.
Ni wepesi wa kuona mchanga kwenye jicho la mwenzao.
Ehe.
Waafrika wengi ni wavivu wa kutafuta taarifa, ila ni wepesi wa kukosoa, wepesi wa kulaumu.
Ndiyo.
Kwa Mwakilembe ni wale wale ambao wamekuwa wanafuatia taarifa za magharibi, BBC huko, Al Jazeera, Fox News si wapi huko.
Ehe. Ah.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi, Putin hawezi kimbia vita hata siku moja.
Ndiyo.
Atakuwa wa mwisho kuondoka pale.
Mm. Mm.
Atakuwa wa mwisho. Viongozi aina ya Putin hawakimbiagi vita hata siku moja, ni bora ajiue.
Mhm.
Ni bora ajiue kuliko kukimbia vita.
Ndiyo.
Tulishuhudia Adolf Hitler alikimbia vita.
Ehe.
Alipotea. Wababe kama Musa alikimbia vita, walimkamata wakamuua.
Ndiyo. Kweli.
Majemedari wabishi kama kina Putin hawakimbiagi vita.
Aha.
Ni bora afie Urusi, lakini sio kimbia vita. Akimbia aende wapi? Anamkimbia nani? Amekuwa rais wa Afghanistan yule mpuuzi. Amekuwa rais wa Afghanistan Mwakilembe.
Hapana.
Maana Afrika viongozi wengi, ndio maana hata Gaddafi alisemaje?
Mhm.
Wakina Mugabe, bwana Gaddafi njoo bwana, watakuua manyang'ao wao, ondoka Libya, njoo mimi nitakupa hifadhi huku, watakuua. Alisemaje Gaddafi?
Alisema damu yangu itamwagikia kwenye ardhi ya Libya.
Alisema nimezaliwa Afrika, nimekulia Afrika, nimeishi Afrika, nitafia Afrika, nitazikwa hapa hapa Afrika, siendi kokote, nitapambana mpaka mwisho.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Gaddafi aliongea na akafia pale pale.
Ndiyo.
Majemedali hawakimbiagi vita, wanafiaga vitani.
Mm. Mm.
Kamanda wa kweli, mwanajeshi wa kweli anafia vitani, na mpiganaji wa kweli Mwakilembe mwisho wake huwa ni kifo na sio vinginevyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana Putin ameweka sheria kwamba mwanajeshi yoyote yule atakaye saliti vita, atakaye surrender, itakula kwake.
Mhm. Ndiyo.
Kumbushe yeye akimbie vita aende wapi? Kwa lipi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo kwa vita ka Ukraine haka. Kwa vita kwa Ukraine aende wapi?
Ehe.
Amepigana na Chechnya. Putin aliingia vita na Chechnya mwaka 1996 mpaka mwaka 2007. Mbona kukimbia?
Eh. Ehe.
Aliingia vitani na Georgia kwa mwaka mzima 2008, mbona kukimbia?
Mhm.
Aliingia vitani na alichukua Crimea 2014.
Mhm.
Alikuwa anaisaidia Afghanistan miaka yote, mbona kukimbia? Yaani Putin akimbia vita? Taifa la pili kwa ubora wa kijeshi na ulinzi duniani, ukiachia mbali Marekani, anafuata Urusi hapo, akimbia vita.
Aha.
Taifa la pili kwa kuwa na satellite nyingi za ulinzi huko angani, akimbia vita. Kwa kipi?
Mhm.
Nani amfukuza vita Urusi? Yaani atakaye kufukuza vita Putin ni nani hasa mwenye nguvu katika ulimwengu huu?
Aha.
Ni nani ambaye anaweza akamshawishi Putin asikie nchi yake? Ni nani?
Hakuna.
Sasa ni watu wa ovyo ovyo ambao hawajui kutafiti. Mwakilembe, hakuna kazi ngumu kama kufikiria.
Mhm.
Watu wengi wanapokea taarifa lakini hawadigest, hawafikirii kiundani.
Watu
Taarifa hii inamaanisha nini? Wengi sana wako, wengi sana.
wengi wana taarifa hawana maarifa.
Watu wengi wa taarifa ni maarifa hawana, ndio hao wanakuja kuwa viongozi wanaharibu nchi zetu.
Mhm.
Watu wengi wana vyeo huko, wamekaa maofisini wana vyeo vikubwa, lakini akili hawana, hawafikirii, kwa sababu thinking is the hardest thing.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi wamekaa maofisini mavitambi hayo, lakini hawawezi hata kufikiria namna gani ya kusaidia jamii zao.
Mm.
Mavitambi makubwa yamekaa huko, CCM, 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 yamekaa huko.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana Magufuli aliogopwa, kwa sababu mtu yote ambaye anafikiria sana anaogopwa mno.
Ndiyo.
Magufuli aliogopwa na wazungu sababu wazungu huyu jamaa anafikiria sana. Akaambia hamna cha COVID hapa.
Ehe.
Hakuna cha COVID, watu nendeni mkalime, mkazaliane, fanyeni kazi, shule zifunguliwe. Hakuna cha COVID wala mama yake COVID.
Ehe.
Hakuna cha COVID wala mama yake COVID, aliongea Magufuli.
Eh.
Thinking is the hardest thing.
Ehe.
Magufuli alikuwa anakaa chini anafikiria, ndio maana amekufa mapema, ndio maana ameondoka kabla ya muda wake.
Ehe.
Kwa sababu alikuwa anafikiria sana, nawaza, anafikiria sana.
Mhm.
Sasa bongo wengi, Afrika wengi kufikiri Mwakilembe ni wagumu wa kufikiria.
Mhm.
Ukimfikiria kwa niaba utasikia oh, wewe muongo, wewe umepata wapi taarifa? Wewe kumbe kufikiria ni kazi ngumu.
Ehe.
Ndio hao wanakuja, oh, huyu Putin atakimbia vita, huyu ameishiwa. Nani ambaye hajaishiwa? Wangekuwa hawajaishiwa, mbona umoja wao umefilisika?
Eh.
Umoja wao umefilisika. Nakumbuka hawako vitani.
Ndio.
Hawako vitani lakini wamefilisika.
Mhm.
Mbona maisha yamepanda bei nchini Marekani?
Ndio.
Mbona uchumi umeyumba Afrika nzima?
Mhm.
Yaani Putin akimbia nchi, asikimbie Kim Jong Un, akimbie Putin.
Mhm. Mhm.
Asikimbie Ali Assad, Ali Arabia Syria au Syria au Assad, akimbie Putin.
Mhm.
Wasikimbie viongozi wengi we Afrika hawajakimbia Putin. Nchi kubwa ya kimbia aende wapi? Walipi? Akimbie na wananchi wake amwachie nani?
Ndio.
Akimbia Putin anamwachia nani nchi?
Hapo sasa.
Wepesi wa kukimbia nchi ni wa Afrika tu.
Mhm.
Ambao wanakimbia nchi, mali imeenda Marekani, mali imeenda wapi, mali imeenda nchi jirani. Ni Afrika na tamaduni ya kukimbia nchi kwenda kuishi nchi jirani.
Kweli.
Kwa sababu hawafikiri mara mbili mbili. Umepewa jukumu la kuongoza wananchi afu unakimbia tena. Are you stupid? Eh? Nchi wananchi wamekuamini, unaongoza nchi afu unakimbia nchi tena. Wewe ni vipi sasa?
Aha.
Eh? Mtu yoyote ambaye amepewa jukumu la kuwa kiongozi afu baadaye anakimbia wananchi wake, anakimbia matatizo, huyo mtu ni kichaa, ni mwehu na ni kiongozi mjinga ambaye anastahili kunyongwa. Kwa Mwakilembe, mimi sina mengi.
Aha. Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu, lakini hebu tumalizie na hili la Elon Musk kuwa amegeuka adui wa Marekani.
Hawapendi kukosolewa, hawapendi kuambia ukweli, wanataka waendelee kudanganya ulimwengu.
Ehe. Mhm.
Chama ni kwamba Marekani anataka aendelee kudanganya ulimwengu.
Mhm.
Sasa mtu yote ambaye anasimamia ukweli hapendwi. Hakunaga haki, hakunaga amani kwa mtu yeyote anasimamia ukweli.
Mm. Mm.
Sasa Musk ameambia wazi kwamba nyie hivi vita hamtaviweza.
Mhm.
Mnahangaika hapa, muwezi.
Mm.
Kaeni chini myazungumze. Marekani huyu Mrusi, nyie Mrusi hamtamuweza, nimeangalia mimi hamumwezi huyu jamaa.
Ndio.
Hawataki ukweli. Jamani, naambia hivi, Urusi hamtamuweza. Urusi ana watu wengi sana kuliko Ukraine, mnamwezea wapi?
Eh.
Sasa Elon Musk ameongea ukweli, wamemgeuka.
Aha.
Na akawaambia siwezi kuendelea kusambaza Starlink kwa sababu hamlipii.
Ndio.
Na Musk ni mfanyabiashara Mwakilembe.
Ehe.
Sasa anawezaje kufanya biashara bure?
Ndio.
Akamwambia Marekani, lipieni hela, lipieni hela, mimi nitaendelea kusambaza nini Starlink internet kule nchini Ukraine. Wamegoma kumlipa hela.
Eh.
Sasa Musk anaambia hamtamuweza Putin, hamtamuweza Mrusi, mnahangaika bure.
Aha.
Sasa wamemgeuka Marekani, wanapanga njama za kuanza kuchunguza makampuni yake, wayachunguze, wamtengenezee figisu, pengine kumshusha asiwe bilionea tena.
Eh. Ah.
Na ndio kawaida ya Marekani.
Eh.
Na itakumbuka pia Mwakilembe walifanyia hivyo bilionea namba 1 barani Asia, Jack Ma.
Ndio. Jack Ma, yes.
Walimpiga pini asafiri nje ya China.
Mhm.
Walimfanyia mwanamama mmoja mwigizaji maarufu sana anaitwa Tiny B.
Mhm.
Walimpiga pini asifiki na Hollywood.
Ndio.
Walifanyia hivyo Rockefeller Division, bilionea namba 1 Marekani katika historia.
Eh, eh.
Walimpiga chini wakamfilisi kampuni yake ya mafuta ya kwanza ulimwenguni, wakaigawa vipande vipande.
Mhm.
Wana tabia, ukisimama katika ukweli, Marekani anataka Elon Musk asapoti vita nchini Ukraine.
Eh, eh.
Sasa wanataka kumfilisi. Kwa hiyo akashangaa siku mwaka mmoja baadaye Musk akadrop.
Eh.
Wakamshusha kwenye bilioni namba 1 duniani.
Mhm.
Usije kashangaa miaka mitano baadaye Musk huyu akashuka akawa tena sio bilionea namba 1 duniani.
Ndio.
Wanapenda mtu ambaye anaunga mkono ujinga wao.
Ndio.
Ukitaka Marekani akupende, unga mkono ujinga wao, Mwakilembe.
Ehe.
Kwa lengo kubwa ni kwamba sasa hivi wamekasirika. Kwa nini Musk anasupport Urusi?
Ni kweli.
Kwa nini Musk anaongea controversial things?
Mhm.
Amekuwa ni mtata mno na anawaza kumfilisi, wanawaza kumfuatilia na kumtengenezea kesi.
Ehe.
Wamemfanyia hivyo Trump.
Ndio.
Kesi ziko nyingi mahakamani Marekani za Trump, mara kabaka, mara amekwepa kodi, mara kaiba nyaraka.
Eh, eh. Ehe.
Alafu ile nyaraka Mwakilembe tulizungumzia ile nyaraka ili muda si mrefu.
Sawa sawa.
Mwakilembe, ila nyaraka hili linahitaji muda.
Sawa, mimi tutaongea zaidi bwana hapo, na nashukuru kwa sababu wadau walikuwa wanataka kujua. Kuna watu wana akili za kimagharibi, wao kazi yao ni kusikiliza huko vyombo vya kimagharibi, vyombo vya michongo michongo ambavyo vinatoa taarifa za michongo michongo, habari zimekaa kimchongo mchongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao kazi yao ni kutaka nini? Kupropagate. Tumeona hata hii juzi hapa BBC Swahili imeposti kuhusiana na China inataka kujenga vituo vya polisi Afrika ikiwemo Tanzania, lakini baadaye
Tutalizungumzia pia hilo Mwakilembe. Nasema hilo tutaizungumzia, hizo ni chokochoko tu, ni propaganda ambazo zinasambazwa na baadhi ya vyombo vya magharibi barani Afrika.
Yes, yes. Yeah.
Lakini pia Mwakilembe niseme wazi kwamba watu wasisahau, ili kupata taarifa na maarifa, kuepuka kuishi maisha ya mizinguo mizinguo haya, basi kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima shilingi 25,000 tu.
Ehe. Yeah. Mhm. Sawa sawa. Mhm.
Wapige namba 672 0762 15 50 25, au wapige namba 0787 14 52 65,
Mhm. Mhm. Mm. Watakuwa wameshakipata.
au wamtafute Isabeth Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah.
Asante sana mkuu wangu.
Nakushukuru sana.
Haya haya.